Na kuna mambo mengine alikuwa anazungumza kuhusu binti yake na kusema hili, mimi nilimwambia nikamwambia mama atapona, huyu anaumwa tu. Akaniambia hapana, huenda kuna mkono wa mtu hapa. Nikamwambia mama, hata kama kuna mkono wa mtu, huyu atashindwa, ambaye ameweka mkono wake kwenye maradhi ya Hawa atashindwa, na mwisho wa siku la Mungu halishindwi na yeyote. Mungu akiamua Hawa atapona, akiamua ataondoka. Kwa hiyo nikamwambia mama, jipe moyo, kama kuna mtu anamfanyia Hawa hivi, hiyo ni kazi yake na Mola wake. Nikamwomba mama ajipe moyo, aweze kumlea binti yake na kumfariji katika kipindi chote, na tukiamini kwamba binti atapona. Na kama kuna mtu ambaye ameweka mkono wake kwenye maradhi ya Hawa, kuna mtu amefanya ulozi au shiriki kwa yule bibie, ana kesi ya kujibu, kwa sababu ni binti ambaye alikuwa ni mwadilifu, ni binti ambaye alikuwa ni mwema, na bila shaka ataadhibiwa hapa hapa duniani, hataondoka duniani bila kulipia kama kuna mkono wa mtu katika maradhi ya yule bibie. Na mama yake Hawa ni mgonjwa, anaumwa, wote tunajua kwamba sio mzima, ana matatizo yake binafsi ambayo si vyema kuyaweka wazi. Ninatoa rai kwa Watanzania, chochote walichonacho wasichoke, wasimwache yule mama peke yake, watoe chochote walichonacho kumsapoti huyu mama kwa kidogo chao, mama aweze kuwa na faraja tena, kwa sababu pigo alilopata, pengo alilopata ni kubwa sana na kamwe haliwezi kuzibika.
Neno lako na alama gani ambayo amekuachia marehemu Hawa, ambayo ulikuwa ukiongea naye mara kwa mara, ambayo itabaki kama ni sehemu ya kumbukumbu yako Softena, kama ulifanya au kama ulitenda kitu chochote chake, lakini kama kuna neno la siri alikuachia, hebu tuambie hapa.
Hawa ni jasiri, hilo ndio jambo ambalo nililiona. Lakini kingine, binti yake Hawa alisema ana mtoto, na akasema mtoto wake anamuuma sana. Anasema kila siku mtoto wangu analia, anasema mtoto wangu hana furaha kwa ajili yangu, natamani ninyanyuke mtoto wangu anione ni mzima. Nikamwambia Hawa kipenzi, tupo. Nikamwambia sisi mama zake tupo pamoja na wewe upo, utanyanyuka na binti yako atakuona katika uzima tena. Naahidi kwamba tutamsaidia binti ya Hawa, tutahangaika na yule binti pamoja na mama yake, kwa sababu ni watu pekee ambao walikuwa wanamuumiza sana Hawa. Hawa aliniambia mama yake anamuumiza sana. Ananiambia wakati mwingine anaumia, anavumilia, anajikaza na kupretend kwamba hana maumivu ili mama yake aweze kupumzika. Ananiambia wakati mwingine mama anashindwa kulala, mama ana maradhi yake, ana sukari, ana vitu kama hivyo, basi anashindwa kupumzika kwa sababu mimi naumwa, basi najikaza, najidai siumwi ili mama yangu aweze kuwa na amani. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeona Hawa alikuwa ni jasiri. Pili, Hawa ametuachia mama yake mzazi pamoja na binti yake. Ni jukumu letu kumwangalia mama pamoja na binti kwa hali zote, katika hali na mali na kiushauri pia.
Softena, kwenye hiki ambacho Hawa wamekipitia mpaka umauti umemkuta siku hii ya leo, nini hasa tumejifunza kama Watanzania? Kwa sababu ameumwa kwa takribani miaka 8 kama sikosei. Wengine walijitokeza kumchangia, lakini matibabu yalikuwa hayapo vile yanavyohitajika mpaka akafanya safari ya kwenda India, na wenyewe msaada ulitoka Zanzibar. Kuna mtu alitoa msaada akampeleka Zanzibar. Pengine kwenye hili ambalo limetokea kwa Hawa, nini ambacho tumejifunza wewe kimebaki kama funzo kwako?
Mimi ambacho nimejifunza na kila mara huwa nasema tusisubiri hali iwe mbaya ndo tuweze kusapotiana. Hata kama ni kuanzia ngazi ya familia, hata kama ni jirani yako, ukiona anapitia magumu msaidie. Usisubiri hali iwe mbaya. Usisubiri kama ni moshi uwe moto. Mtu anapoanza kulalamika na matatizo, chukua hatua mapema. Na sio mtu mmoja, Watanzania kwa ujumla, tuchukue hatua mapema pale ambapo tunaona mwenzetu anapitia magumu. Hawa tulimchelewesha sana kwa sababu wanapiga kelele watu. Kwa mfano leo Hawa tayari yuko kwenye chumba cha baridi, tayari ni maiti, ndo ana trend, kila mtu anamposti, kila mtu analia. Lakini alivyokuwa katika hali ya maumivu, watu walikuwa wanamkwepa, watu wanamuepuka, hawataki kumuunga mkono na kumsupport. Bila shaka tungewahi matibabu, japo kazi ya Mungu haina makosa na Mungu hakosei, lakini pia madaktari wanasaidia. Huenda tungeamka mapema, Hawa asingefika huko alikofika. Mwenzetu akipitia changamoto, ni vema tukainuka nayo mapema kabla ya kuchelewa.
Isco, nimemaliza. Wewe
Si tuseme asante sana.
neno lako unatuacha na neno gani kwenye msiba huu mzito ambao umekuta dada yetu?
Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa sababu hamkuwahi kulala. Nyie ni watu ambao siku zote mmekuwa mkiripoti taarifa na za watu. Mmekuwa mkiripoti hata kama watu hawatojali, lakini hamkuwahi kuchoka wala kukata tamaa. Pili ni mshukuru Imelda Mtema, nimpe shukrani ya kipekee.
Kwa kile alichokifanya kwa yule bibie. Kila mtu ameona. Yule bibie tumpe maua yake angali hai. Waandishi kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mmejituma na mmejitoa sana, na si kwa Hawa tu, hata kwangu mimi nikipata changamoto nina imani hamtoniacha na wala hamtomwacha yeyote yule.
Tulia hapo hapo. Waandishi, umemaliza?
Tumemaliza.
Shukrani. Natamani kujua kitu kingine, jinsi ambavyo wewe mara ya kwanza uliguswa na ukasema napeleka mchango wangu kwa dada huyu. Nini uliona? Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukafika hapa na ukaanza kutengeneza urafiki na yeye na kuanza kumsaidia?
Ilinichukua muda sana kushawishika kwa sababu nilikuwa naona lakini sikuwa naamini. Nilikuwa naona lakini nasema ni kwa nini? Ilichukua muda, miaka. Unajua unapona mtu mwaka huu, mwaka unaofuata, mwaka tena. Yaani tangu niko mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, bado yule bibi yuko kitandani. Nikasema hii haiwezekani. Ngoja nikajionee. Nikampigia yule mwandishi wenu yule bibie Imelda Mtema.
Imelda Mtema.
Nikamwambia Imelda, naomba niunganishe na huyu dada. Tangu nakuwa niko kijijini mpaka nafika mjini anaumwa. Nikamwambia hiki sio kitu cha kawaida. Imelda akaniunganisha naye, nikajiridhisha, nikamuona yule bibi alikuwa anapitia maumivu makali sana. Nikaona huyu ni wa kusaidiwa kwa sababu yule binti, yule dada ameanza kuumwa tangu ni msichana mdogo wa miaka 21, tuseme 22 au 23, mpaka sasa amefika miaka 30 na kitu bado anaumwa. Maanake ujana wake wote ameula kitandani. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo lilinigusa. Nikaona ni vema nichangie hiki ambacho ninajaliwa na Mwenyezi Mungu, nigawe hata kama ni nusu kwa nusu kwa ajili ya Hawa. Kiukweli nilipambana sana na Hawa, na ninashukuru Mungu nimeridhika kwamba niliweza kumsaidia pale ambapo nilipoweza, na tuliweza, Watanzania wengine wamesaidia mpaka hapo Mungu alipomchukua. Kiukweli hadaiwi na pia sisi hatudaiwi. Yaani naamini yule bibie kama ni kutubia amefanya kitubio cha kutosha na Mwenyezi Mungu atampokea.
Na wakati yuko India, watu waliamini kabisa baada ya kuona video moja akiwa na daktari wake, na daktari akituaminisha kwamba hali ya mgonjwa iko vizuri na alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kurudi nyumbani Tanzania.
No.
Kama ulibahatika kuiona ile video, kwako machoni kwako ilikuwa ikisema nini?
Niliamini kwamba amepona na hata hivyo tuliwasiliana. Tuliwasiliana na akaniambia anaendelea vizuri sana, tukacheka vizuri, lakini ndio hivyo tumepokea taarifa ambazo zimekuwa kinyume na matarajio.
Neno lako kubwa kwa msiba huu mzito ambao umetukumba, kwa sababu ni msiba ambao hata ukipita kwenye mitandao ya kijamii yote inazungumza kuhusiana na Hawa. Wewe neno lako kubwa ni lipi kwa msiba huu?
Mimi ninatoa rai kwa wafiwa namba moja, ambaye mfiwa namba moja ni binti yake, mfiwa namba mbili ni mama yake mzazi, au unaweza kusema kinyume chake, aidha binti au mama au mama au binti. Asante.
Hawa ni mtu wako wa karibu, na tarehe 14 siku ya wapendanao, yeye ndio ambaye ulimchagua kwa ajili ya kujitoa, lakini kuna mambo mengi sana ambayo ulishawahi kumsaidia hapo wakati anaendelea kuipambania afya yake. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka? Ni kitu gani ambacho unasema da, nitamani iwe hivi? Hebu jaribu kuzungumza Softena tukakusikia.
Ninachokumbuka, Hawa aliniambia anatamani sana kumjengea mama yake nyumba. Nikamwambia usijali, utapona na utarudi mjini na tutapiga kazi. Nikamwambia nitakusupport sana ndugu yangu, tutafanya mengi. Yaani tulipanga mengi sana mimi na Hawa. Kwa hiyo kiukweli hili limenigusa sana kwa sababu amefariki kabla ya kutimiza ndoto zake na azma aliyokuwa imepanga kwa ajili ya mama yake. Hilo limeniuma sana.
Pole tena. Na natamani kusikia kutoka kwako siku ya Valentine, siku ambayo ulikuwa umetoka naye na kwenda naye kula chakula pamoja.
Asante.
Hali ilikuwaje mlikuwa mmetoka hapa nyumbani na huko ambapo mlikwenda kwa ajili ya kufurahia siku hiyo na kumchagua kwake kwamba yeye ndio mtu wako wa karibu?
Kwanza yule bibi alikuwa jasiri sana. Ni dada ambaye alikuwa anajikaza licha ya kuwa na maumivu makubwa, lakini alikuwa tabasamu halikauki kwenye macho yake. Mpaka nikawa namwambia pamoja na maumivu, lakini ameweza kutembea, tumekaa, tumeenjoy. Akawa ananiambia ndiyo nimeshazoea, lakini naumia dada yangu. Nikamwambia utapona, usijali. Na niliamini Hawa angepona. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mwenyezi Mungu hatuwezi kubishana nayo.
Huu ni upasuaji wa 25 ambao watu wengi waliweka imani, kwa sababu pia watu wengi walichanga, serikali ikaingilia ndani ikaweka mkono wake pale ili kuhakikisha tu afya yake inakuwa imara kwa kwenda India. Wakati anaanza safari kutoka hapa Dar es Salaam, kama mlikuwa mmeongea chochote kuhusiana na safari yake, hebu share na sisi.
Kwanza tuliagana vizuri na mara chache, japo sio mara nyingi, kwa sababu nilikuwa niki Nilikuwa naona kama namsumbua. Kwa hiyo mimi nilikuwa simwanzi katika mawasiliano. Yeye ndiye alikuwa ananitafuta, atanitumia ujumbe, atanipigia. Kwa hiyo aliniambia, dada, naenda kufanya upasuaji wa 25. Nikamwambia mdogo wangu utapona. Nikamwambia utarudi salama na tutaendelea na mapambano. Maana alikuwa anaamini atapona na kurudi mjini kupambana. Maana alikuwa na spirit ya upambanaji. Hakuwahi kubweteka wala hakuwahi kudeka.
Samahani waandishi, video bado zipo nzuri au?